Mambo vipi? Hii ni movie recap ya Global TV. Mimi ni Timmy the Creative na leo nimekuletea kitu kizuri ambacho kinaitwa Bad Sister. Hapo utafahamu mambo mengi zaidi. Humu kuna kijana ambaye anaitwa JASON. Movie yetu inaanza kumuona bwana mdogo ambaye anaitwa JASON akiwa anapiga gitaa akiwa chumbani kwake, na huku akijirekodi video hiyo akiwa anapiga gitaa na baadaye kuposti katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii kama ambavyo ni tamaduni kwa wasanii duniani kote. JASON anaonekana kuishi na familia yao, yani baba na mama, lakini pia JASON kwenye movie hii anaonekana ni maarufu sana kila mahali na umahiri wake wa kupiga gitaa. Movie inaendelea kwa kumuonesha JASON na dada yake wakiwa wamemaliza shule na hivyo wazazi wao wanawachukua na kuwapeleka kwenye shule nyingine ya Kikatoliki. Wakati huo akina JASON pia wanaingia upande wa pili, tunaonyeshwa mwalimu mwingine mgeni akiwa amefika kwenye shule hiyo na ametoka shule ya jirani. Alipofika akakutana na principal, yani msimamizi mkuu wa shule ambaye alikuwa anaitwa Rebecca, na akachukuliwa mpaka kuonyeshwa mazingira ya shule hiyo. Movie inaendelea ikionyesha wanatembea na wakati wako njiani wakakutana na JASON ambaye pia alikuwa ni mwanafunzi mgeni aliyeingia siku hiyo hiyo. Unaambiwa mara tu baada ya Sister Sofia kumuona JASON, mapigo ya moyo yalikwenda kasi sana na kuonekana kuvutiwa naye kwa mara ya kwanza. Ngoja niulize swali tu kwa wadada, ulishawahi kuvutiwa na mkaka yoyote ukiwa kwenye daladala au njiani? Na pengine je, huwa unafanyaje hiyo hali ikikutokea? Basi hilo ni swali, nadhani majibu unayo wewe mwenyewe. Baada ya hapo tunakuja kumuona Sister Sofia akiwa chumbani kwake na kompyuta mpakato akiangalia video za JASON. Anaonekana ni mtu aliyempenda sana JASON, maana inafikia hatua mpaka ya kubusu kioo cha laptop yake. Basi bwana, kukakucha na Sister Sofia akaingia darasani, ila wakati anaingia alimuona JASON na Saraha wakiwa wanaongea huku wanachekeana. Unaambiwa Sister Sofia aliona wivu mpaka akamtoa Sara pale alipokuwa anakaa na kumhamishia kwenye siti nyingine. Baada ya darasa, Sister Sofia anamfuata JASON na kuanza kumuuliza kuhusu Sara kama ni mpenzi wake, na JASON anakataa na kusema ni rafiki yake wa karibu. Hapo Sister anaonekana kusuhuzika roho yake na kuachia tabasamu mororo kabisa kwenye uso wake. Sasa bana, kwenye pitapita zake anakutana na Sarai na JASON wakiwa wanapigana busu. E bana we, unaambiwa Sister alishikilia msalaba wake mkononi kwa nguvu mpaka viganja vya mkono vikaanza kutoa damu. Ama kweli mapenzi shikamoo. Haya, tuendelee. Baada ya darasa tunamuona Sister Sofia akimuuliza JASON kwa nini alimwambia jana kuwa Sara ni rafiki yake ili hali ni mwanamke wake. Hapo JASON akakosa cha kujibu. Waswahili wanakuambia mtakacha uvunguni sharti ainame. Basi ndivyo ilivyokuwa kwa Sister Sofia. Akamwambia JASON baadaye baada ya vipindi aende kwake, kuna kitu anataka kumwambia. Haya sasa, ndege akaamua kwenda kunasa kwenye mtego mwenyewe. JASON alipofika akagonga, lakini kulikuwa kimya, na alipojaribu kufungua mlango ulikuwa wazi, na ghafla akamuona Sister akiwa anavaa nguo. Basi bana, kijana wa watu baada ya kuona vile akaanza kumtizama Sister sana, kuanzia juu mpaka chini, yaani kila engo ya mwili wa Sister aliweza kuona kwa ufasaha zaidi, kama vile 20% alivyoimba kwenye nyimbo yake sifa ya macho kuona. Basi JASON macho yake yaliona mpaka yakaona tena. Anyway, tuendelee. Utamu wa movie hii bwana. Unaambiwa JASON usiku huo kwako ulikuwa kama chungu tamu, yaani anawaza na kuwazua, imagination kama zote. Ama kweli Sister alijua kumdatisha kijana wa watu. Haya bana, siku inayofuata JASON anaenda kwao, ila kabla ya kuondoka akawa anaagana na Sara, na wakati huo huo Sister Sofia aliwaona tena na kuanza kujisikia vibaya. Baadaye Sister aliamua aende kwa kina JASON muda wa usiku na kumkuta JASON akiwa amemaliza kuongea na Sara huku akiwa anatabasamu kwenye uso wake. Sister akajisikia vibaya kinoma na kujiapiza lazima ampate JASON, ila sasa anampataje JASON? Hapo ndipo mtihani unapoanza. Sasa tunaanza kuona Sister anaanza vimbwanga vyake. Kwanza anaamua kuchukua bangi na kuweka kwenye vitabu vya Sara. Asubuhi kulivyokucha sasa, Sara akiwa anafungua kitabu chake anakutana na bangi, na wakati huo huo Sister Sofia na yeye aliona kwenda kuripoti kwa Sister Rebecca ambaye kwa sasa ndiye principal wa shule hiyo. Na kama hiyo haikutosha, akaamua kuchukua chupa ya pombe kali kwenda kuiweka kwenye kitanda cha JASON. Wakati ukaguzi unafanyika, wakakuta chupa hiyo ilikuwa na pombe ndani chini ya godoro na kwenye kitanda cha JASON. Sasa kwenye kesi ya Sara anaondolewa shuleni, lakini JASON alitetewa na Sister Sofia kwamba apewe muda, hivyo principal akaamua kumpa adhabu tu. Sasa bana, wakati movie inaendelea tunakuja kujua kumbe Sister Sofia pia sio jina lake la kweli. Yeye anaitwa Laura, ni mwanamke mwenye pesa nyingi sana, na alikuwa akiangalia video za JASON muda mrefu na kuamua sasa kumfuatilia mpaka shuleni huko. Siri nyingine hapa inafichuka sasa. Kumbe Sofia ambaye sasa tunajua jina lake la kweli anaitwa Laura alimuua mwalimu wa kweli wa JASON aliyekuwa anaitwa Sofia na kujifanya yeye ndiye Sofia ili aweze kuwa karibu na JASON. Haya msikilizaji wangu, hebu tuendelee tuone nini kilichojili. Ilipofika weekend, wanafunzi wakawa wanaondoka kwenda manyumbani kwao, lakini Sister Sofia ambaye kwa jina jingine tunamfahamu kama Laura alimuomba JASON abaki na JASON hakukataa, alibaki. Kesho yake asubuhi JASON akiwa anafanya kazi kwenye bustani ya maua iliyopo shuleni Kwao sister akaja huku akiwa ameachia viungo vyake vya mwili vya juu vikiwa wazi, yaani kwa lugha rahisi na nyepesi, JASON aliweza kuona vizuri kifua cha sister yule. Usiku wa siku ile ilikuwa ni usiku mrefu kidogo, ambapo tunamuona sister akiingia kwenye chumba cha JASON akiwa amelala, kuanzia kuvua nguo. JASON alivyoamka akamkuta sister akiwa tayari ameshavua nguo, ila JASON kwa uoga wake aliogopa na kuamua kumkataza sister, na sister akaamua kuondoka. Hapa vijana wa kiume naamini mnapata funzo kutoka kwa kijana JASON. Tuendelee. Asubuhi kulivyokucha, tunamwona JASON akiwa anajilaumu sana kwa kitendo alichokifanya na kumtendea vile mwalimu wake. Kwa upande mwingine, tunakuja kumwona JASON akiwa anaenda kanisani kutubu dhambi zake alizozifanya, lakini wakati yuko huko anatokea Sister Sofia na kumfunga mdomo. Kwa upande mwingine tena tunamwona padri kutoka sehemu nyingine amewasili katika shule ya kina JASON, ila baada ya Sister Sofia kumuona alijificha kwa sababu padri yule alikuwa anamjua Sofia ni nani. Siku iliyofuata Sister Sofia akaamua kwenda kumwomba ruhusa Sister Rebecca akisingizia shangazi yake anaumwa, jambo ambalo lilikuwa sio la kweli, lakini Sister Rebecca hakulitambua hilo na kumpa ruhusa. Kwa upande mwingine tunamuona JASON anapokea meseji kwenye simu yake kutoka kwa Sara ikimuomba aende kwenye pati kwao usiku. Haya, kama wenyewe wanavyosema usiku haushoni nguo, au tukirejea kwenye nyimbo ya Weusi wanakuambia wanaliamsha dude. Mida ya wakubwa na watoto walishalala. Haya, usiku huo tunamuona JASON na Sara wakipeana mabusu motomoto na mazito mno. Baadaye wakati JASON anatoka anakutana na polisi na anamsimamisha, maana JASON anaonekana akiwa amelewa na kwa umri wake hakuruhusiwa kunywa vile. Lakini wakati polisi amemsimamisha alitokea Sister Sofia na kumtetea, hivyo kumpeleka nyumbani kwake. Mpenzi msikilizaji, walipofika nyumbani Sister Sofia alianza kupunguza uzito wa nguo moja moja mpaka pale alipokuwa mwepesi zaidi. Hapo nadhani mmenielewa, na kumtaka JASON na yeye awe mwepesi, lakini JASON aligoma na kukimbia, jambo ambalo lilimfanya Sister Sofia kukasirika kweli kweli kama mbogo. Kesho yake tunamuona Sara akiwa amerudishwa shuleni baada ya kusimamishwa muda mrefu kwa masomo yake, na anakutana na Sister Sofia, jambo ambalo Sister Sofia hakulifurahia kabisa na alizidi kuchanganyikiwa zaidi alipomuona tena Sara. Hivyo Sister Sofia alimuomba JASON aache mazoea na Sara, lakini JASON anamkataa Sofia. Wakati movie yetu ikiwa ukingoni, tunamuona Sister Sofia akiingia chumbani kwa Sara na kumkuta Sara akiwa anaoga, na wakati Sara akiwa anatahamaki, Sister Sofia alimshambulia Sara mpaka kufa na akatengeneza lile tukio kuonekana ni ajali, japo baadaye JASON anakuja kujua na kuhisi kwamba ni Sofia ndiyo atakuwa amefanya hayo yote. Baadaye tunamuona Sofia anamfuata JASON na kumwambia kama basi anakataa kuingia naye kwenye mahusiano, basi atavujisha video yake aliyomrekodi, jambo ambalo lilimnyima amani JASON hata pale alipofika nyumbani. Dadake JASON anamuuliza JASON, shida ni nini? JASON anaamua kumwelezea ukweli wote, na dada yake JASON ambaye anaitwa Zuu anaamua kumshauri JASON kwenye chumba cha sister huyo, ambapo anakutana na ukweli wote kuhusu hadi jina la ukweli la Sofia. Kwa upande mwingine tunaona Sofia anamuomba ruhusa principal kwamba shangazi yake amefariki, hivyo anataka apate ruhusa ya kuondoka na kwenda kwenye mazishi. Tunamuona Sister Rebecca anapiga simu hospitali kuulizia kuhusu shangazi yake na akaambiwa hakuna mtu kama huyo. Anapomuuliza Sofia kuhusu hilo, Sofia anamshambulia Rebecca na kukimbia. Wanaanza kumtafuta Sofia lakini hawamuoni. Wakiwa wako kanisani, Sofia anakuja kwa nyuma na kumshambulia dada yake JASON. Wakati akitaka kummalizia, yaani kumuua, basi Sister Rebecca anatokea kwa nyuma na kumzuia Sofia. Hapo hapo JASON anamkita chuma Sofia nyuma na Sofia anaanguka chini na kufariki hapo hapo. Basi movie yetu ndio inaishia hapo. Utamu kama huo. Ulikuwa nami msimulizi wako Timmy the Creative. Mwandishi ni Kevin Masawe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.